Leo tunaangazia jambo nyeti lakini muhimu sana. Kwa nini vijana wengi wanapata maambukizi ya virusi vya ukimwi mwaka 2025? Video hii inaenda kutuonyesha kwa nini vijana wengi wanaingia katika hatari hii. Kama bado hujasubscribe, hakikisha unabonya hapo chini una subscribe ili tuweze kuwa pamoja. Takwimu hazidanganyi. Idadi ya vijana wanaopata maambukizi ya virusi vya ukimwi inaongezeka licha ya elimu, mitandao na upatikanaji wa taarifa. Swali ni kwa nini? Kulingana na Shirika la Afya Duniani WHO na UNAIDS, zaidi ya asilimia 40 ya maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi yanatokea katika vijana wa miaka 15 hadi 24. Katika nchi nyingi za Afrika, vijana hasa wasichana wapo kwenye hatari mara mbili hadi mara tatu kuliko wavulana kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa nini hii inatokea? Hebu tuanze kuchambua sababu moja baada ya nyingine. Vijana wengi hawapati elimu sahihi kuhusu afya ya uzazi na ngono. Wengi wanaishia kuamini hadithi za mtaani, mfano hauwezi kupata mara ya kwanza virusi vya ukimwi au ukiosha baada ya tendo uko salama. Umaskini na ukosefu wa fursa wapelekea vijana wengi hasa wasichana kujiingiza kwenye mahusiano ya kingono ili kupata pesa, zawadi na usaidizi. Kwa mfano, situation kama hii, msichana mwenye miaka 17 anakuwa na mpenzi mwenye umri mkubwa ambaye mpenzi huyo anamsaidia kulipa kodi, vocha na hela ya matumizi. Anajua ana wanawake wengine lakini hana namna. Haya mahusiano ya sugar daddy au blesser yanaweka vijana katika hatari kubwa ya kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa sababu hawajui afya zao. Mitandao ya kijamii mfano TikTok, Instagram, Twitter imeleta dunia karibu, lakini pia imefungua milango ya tabia hatarishi kwa vijana ambayo inaweka katika hatari ya kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa wengi, kufanya ngono au kuzungumza ngono mitandaoni ni kitu cha kawaida, lakini tunasahau kinga ni kitu muhimu sana hata kwenye starehe za muda mfupi. Vijana wengi hawana ujasiri wa kwenda kupima afya zao. Kliniki hazitoi huduma rafiki, mfano wahudumu wanahukumu au mazingira si rafiki. Tunahitaji kubadili mfumo wetu. Kliniki zifunguliwe mpaka usiku, wahudumu wawe vijana pia na kuwe na faragha. Tusipochukua hatua sasa, kizazi kijacho kitaathirika zaidi. Lakini habari njema ni kwamba bado tuna nafasi ya kubadilisha mwelekeo. Hii ni vita ya kijamii. Wazazi, walimu, makanisa, taasisi na serikali wote wanayo nafasi. Tunaweza kuwafikia vijana kupitia muziki, mitandao ya kijamii mfano YouTube kama hivi. Tujenge mashujaa wapya wa afya. Vijana wenzangu, maisha ni yako. Maamuzi utakayoyafanya leo yataathiri kesho yako. Pima afya yako, tumia kinga, kataa presha ya marafiki, nasema hapana panapostahili. Na wakumbushe, kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe hapo chini ili tuweze kuwa pamoja katika video zinazokuja.